Mazingira yenyewe ndo haya.
Sasa uko na mkewe.
Umeweka kweli hamna mtu ndani?
Humu ndani? Humu hamna mtu kwa sababu mwenye huu mjengo huu yupo Uturuki kwa kina Sultan Alparslan. Karibu bwana. Taka huyo.
Hebe.
Shwari mzee, naona umetoka kama umefukuzwa huko ndani vipi?
Ah, hamna. Mbona ghafla mzee?
Ndio hivyo kama unavyojua tena. Muda wa kuwajibika huu.
Ah, sasa ndugu yangu, wewe unajua mazingira yetu humu ndani.
Isha.
Alafu nakuja tu ile oya oya bila taarifa, ndo mambo gani hayo?
Sasa mbona hukulipa maelekezo mapema?
Ah, wewe ndo ulipaswa unipe mimi maelekezo kwamba oya leo mazingira nini ile ndichi.
Hapa tumeamua kukaa wote. Wewe kama umeamua kuja mwanzo au ulikonipa taarifa wewe mwamba huku kama vipi leo usitimbe kama vile mimi nina ng'ombe nachinja, ng'ombe kashaanguka.
Sasa mimi nimejisahau. Sasa wewe ambao umekuja mwisho ndo ulipaswa utoe taarifa.
Usinilete pigo hizo babu, wewe mwacha mimi nikachinje.
Ah, sikiliza. Kwani baadaye baadaye unaonaje?
Baadaye ngamia shalala huyo.
Eh.
Vipi babu, nitakunipotezea bati zangu au mchumba? Pisha bana wewe.
Sikia, kwa sababu mimi mwenyewe nina mazingira ujue humu ndani.
Wewe Mswahili. Yaani wewe usta wako ndio unataka uniletee mimi hapa. Sasa hivi hawa baba, sikiliza, kama yumo mimi nitamweka kushoto, mimi nitakaa kulia.
Da. Sikia, acha setu setu. Babe.
Mambo si hayo.
Baby, njoo tuondoke bwana.
Tupige. Katengeza mazingira.
Sasa mbona
Oya mwanangu, mbona mimi sielewi hapa? Eh?
Ah, ndo ishatokea mwanangu.
Ishatokea vipi babu? Mimi kila siku nakwambia usiniletee usta wako kwenye mali zangu babu.
Sikia, sikia deu. Meacha nikuchane tu mwanangu. Oa wewe ni mtu wa mazingira mengi ujue. Ushanifahamu? Alafu watoto wanahitaji mtu wa kutulia naye, ushanifahamu? We mtoto umetulia naye, alafu hujaridhika, umemwacha. Leo nakuja na kibotabo chengine hapo.
Wewe usiniletee tarabu mimi. Hii ni haya ni maisha yangu mimi, kama nikijua na huyu nikiwa na huyu na mwingine hayo ya kuhusu, alafu wewe mwanangu hataki kunifanyia mambo kama hayo, mambo meusi babu. Vipi? Oya mwanamke, wewe kumbe una fadhila eh?
wewe mwenyewe fadhila huna adabu jamani, kama una fadhila usingeniacha mimi kutoka nitafuta wewe una fadhila.
Mwambie.
Wewe huna fadhila wala huna juma, tena ushikie adabu hiyo.
Mi lakini huyu sio mwanamke wangu bwana.
Nani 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 nani? Kama si mwanamkeo nani? Wako wajafanya nini humu kama si mwanamkeo?
Anataka nyumba, anataka nyumba ya kukodi, mimi nakuja kumuonesha chumba mwanangu.
Wajaimba humu, wajaimba. Humu mwakodishwa.
Mwambie mzee.
Humu mwakodishwa.
Mzee, unataka kukodisha wakati tupo ndani humu?
Kwa hiyo unatuchukua kuja kututumia afu kisha unatuacha kwa unakuja kunizalilisha mimi hapa. Unakuja kunizalilisha kwa mwanamke wako.
Wewe halafu usinyoshe kidole nitakutia.
Nakunyoshaje? Wewe nani? Unakuja kunizalilisha mimi hapa.
Bwana haya yote unataka wewe bwana.